Na mtazamaji wa Kwanza TV, karibu katika mfululizo wa taarifa zetu za habari. Na sasa tuelekee huko Afrika ya Magharibi, ambapo moja kwa moja tunaanzia nchini Benin, ambapo tunaelezwa kwamba wanasheria wa rais wa zamani wa Benin Thomas Boni Yayi wameonya kuhusu nchi hiyo kuingia katika machafuko na mgogoro mkubwa wa kisiasa. Boni Yayi ambaye amewekwa kizuizini na serikali ya sasa baada ya kutoa kauli iliyowataka wananchi kususia uchaguzi wa wabunge mwezi Aprili mwaka huu. Wanaharakati nchini humo wamekuwa wakiiandama serikali inayoongozwa na Patrice Talon kwa uminywaji wa haki na kumtaja kama kiongozi anayeongoza kiimla. Yayi aliongoza taifa hilo kuanzia mwaka 2006 hadi 2016. Wakati huo huo, watu wawili wamefariki dunia baada ya vurugu kuibuka katika mji mkuu wa taifa hilo wakati wa vyombo vya ulinzi na usalama walipokuwa wakiwatawanya wafuasi wa vyama vya upinzani waliokuwa wamefunga barabara na mitaa kadhaa. Watu 7 wamethibitika kujeruhiwa katika vurugu hizo. Wakati hayo yakijiri nchini Benin, na sasa tuelekee huko nchini Nigeria, ambapo watu 30 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya milipuko mitatu inayohusishwa na Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria kutokea. Walipuaji watatu wa kujitoa muhanga walifika mbele ya uwanja wa mpira uliokuwa ukirusha matangazo mubashara, huku mamia ya watu wakikusanyika kuangalia kandanda walijeruhiwa. Mlipuko huo umetokea katika eneo la Konduga, kilomita 38 kutoka mji wa Maiduguri. Mamlaka nchini humo zinasema zitatoa taarifa rasmi baadaye hii leo. Adrian Hillary, Kwanza TV.